Habari, na kukaribisha katika matembezi ya Adobe Photoshop CC 2015. Unatamani edit your pictures au tengeneza Facebook cover page yako? Katika video hii nitakutembeza kwenye Adobe Photoshop CC 2015 ambayo ni the world best photo editing software. Nitakuonesha how to create a new document na kukuonesha tools muhimu. Ninashumu una Adobe Photoshop tayari kwenye kompyuta yako. Procedure tutazotumia hapa zitakuwa sawa kabisa hata kama una version tofauti na hii. Hatua ya kwanza, nenda kwenye Start, fungua Photoshop yako. Ikishafunguka, pale juu kabisa utaona list ya menu zilizopo. Kwa chini yake utaona tools, toolbar ambayo ina tools mbalimbali. Upande wa kushoto ni toolbar na upande wa kulia zipo panel mbalimbali ikiwepo swatch panel na layer panels. To create a new document, kwa kwenda File, New, na document yetu tuipe jina la Graphics 01. Document type tutachagua international paper na A4 ndo itakuwa size ya faili yetu. Tutaacha vingine kuwa default, lakini tutachange resolution kwenda 72. Click OK. Hii ndo sehemu ambayo tutafanyia kazi. Sasa tuanze na tools, ambazo tools nilikwambia ziko upande wa kushoto. Nitatumia rectangle tool kutengeneza umbo la rectangle. Hiyo ndo rectangle yetu. Nitachukua tool tena ya rectangle, nitatengeneza rectangle nyingine. Lakini kabla sijafanya hivyo, nita create new layer. Nita create a new layer, a new rectangle. Pia nitaibadilisha rangi kwenda kuwa rangi nyeupe. Nitatumia move tool kuishusha. Move tool natumia ku move object from one place to another. Baada ya kufanya hivyo, nataka kutengeneza tool nyingine, lakini nataka ni duplicate ambayo ina exist. Kwa hiyo nitashika Alt afu nita drag kwenda kulia. Kisha nita move, nitahakikisha nimeiposition vizuri. Tutengeneze rectangle tool nyingine ambayo lakini kabla sijafanya hivyo itabidi tutengeneze a new layer. Nitachora pale vizuri, nitaibadilisha rangi pia iwe rangi nyeupe iweze kuonekana. Nitabonyeza move tool ku deselect that selection. Tool nyingine kabla tujaenda kuangalia, tutengeneze new layer, pia tutumie pen tool. Pen tool inatumika ku draw vitu mbalimbali, na sasa hapa tunachora umbo la triangle. Nitaunganisha, na kama sija align vizuri nitatumia direct selection kuvuta chini kidogo angle husika. Sasa ili tuipake rangi umbo letu itabidi tuende kwenye pen tool, alafu tuta right click, tutasema make selection, kisha nitaenda edit, nitasema fill. Unaweza kutumia shortcut Shift F5, nitachagua rangi kijani, it's okay for now. Vizuri kabisa. Bonyeza Control D kuondoa selection. Na tumalizie tool ya mwisho ambayo ni text tool. Nita drag alafu nitaipa jina nyumba. This is mine, kwa hiyo itakuwa Yesaya House. Nita select ile neno, nitaenda juu kwenye font setup, nitachagua font nene kidogo, nitatumia Impact, lakini unaweza kuchagua font nyingine. Nitarekebisha na size mpaka 46. That's look good. Hongera sana kwa kupata nyumba yako ya kifahari. Najua bado hatujaweza kuedit picha zetu, lakini usiende mbali na yesayasoftware.com. Usisite kuuliza kama kuna mahali nimekuacha. Natembelea social network accounts za Yesaya Software pamoja na website maridadi kabisa ya yesayasoftware.com.